Hat, mzaliwa wa Butula Busia County, msemaji wa jamii ya Mluhya Nairobi and abroad. Mimi nataka niseme hivi. Kwanza unajua mimi napenda kuquote Biblia sana. Kuna mfalme mmoja alikuwa ameoa mwanamke. Huyu mwanamke akataka Joseph alale na yeye cha nguvu. Joseph akakimbia. Joseph kukimbia, huyu mwanamke akakimbia kwa watu kwenda kusema, unaona huyu jamaa alikuwa anataka kunirape, hata nguo nimebaki nayo. Badala mfalme aenda investigate, mfalme alichukua huyu mwanamke akampeleka wapi? Jela. Mumeona wenye wamekimbia leo DCI. Wamekimbilia DCI, mumewaona. Tumeona Orengo anakimbilia DCI. Shame on you. Shame on you. Orengo, shame on you. Tumewaona watu wanaenda DCI ati kwenda kuanza kulaumu Mheshimiwa Rais Ruto. Uliona Ruto hapo? Uliona Pondo Kaluma hapo? Uliona Gladys Wanga hapo? Wewe kama wewe nini wewe Orengo, hata video zako zinaonekana. Wale walikuwa na wewe, walikuwa na panga. Tunataka utuambie ni wakina nani? NCIC kwa kabla mshike Kaluma, mtangulie mshike Orengo. Maana yake imeonekana. Imeonekana. Mwingine ako na panga, mwingine ako na rungu, mwingine ako na ile inajitangaje? Ile ya ile ngao. Ako na ngao. Ndio vitu tunasema hivi. Hivi vitu wanakuja kusema sijui ati nini. Mimi ninaunga Nyawang'aya mkono. Nyawang'aya hajakuwa pale. Gladys Wanga hajakuwa pale. Na hakuna mahali Gladys Wanga ati yeye amepanga guni. Mimi nakumbuka Gladys Wanga akisema amani ndio wanataka wapi? Homa Bay.
Yes.
Lakini wale wameenda Homa Bay, wameenda kuchafua Homa Bay.
Wanadhani wanaenda kupaka Homa Bay matope.
Unakuja boma yangu, unakuja boma yangu, uchafue maendeleo yangu nikuache.
Hey. Zao.
Hao ndio wanatukananga ati Ruto hafanyi kazi. Walikuwa wanataka kufuata zile barabara zenye Ruto ametengeneza.
Toa
Waende kwa hizo Uhuru Kenyatta alishindwa kutengeneza. Sio watu wanakuja hapa kutuambia. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi. Ninasema hivi, hatutakubali ati watu wale ambao tunaona ndio wanachafua amani ya nchi, ati hao ati kwa sababu wako na sponsor wao ambaye ni Uhuru Kenyatta amewamwagia mabilioni, watembee wakichokora amani ya Wakenya.
Toeni yenu. Yes. Hatutakubali bana, hatutakubali.
Kwanza huyu Uhuru Kenyatta anafaa ashikwe mapema sana.
Yes.
Maana yeye ndo anafanda hao watu.
Yes.
Uhuru Kenyatta, Ruto alimsupport. Hata Uhuru Kenyatta hata hakuwa anaongea, anajua kuongea mbele ya watu. Ni Ruto ndo alikuwa anaongea. Mpaka Uhuru Kenyatta sasa hivi akakuwa president miaka 10.
You are right.
Shame on you.
Shame on you.
Mzee.
We are not going to buy that blackmail.
Enda ukunywe pombe huko.
Sisi ni two term, mpende msipende. Na two term ni na itapita. Whether you like it or not.
Nashangaa na huyu mzee. Badala aende apumzike, alisha retire, hakuna mwenye amemfuruga serikali yake, tena ameanza kufuruga Ruto.
Hatutaki uretire, tunataka pia wewe uvurugwe kabisa. Venye ulivuruga baba akakufa.
Tutakuvuruga. Wacha vile Gachagua.
Tunataka kukuvuruga.
Gachagua alikuja akabeba makondoo zako, akakunya mpaka kwa kichaka. Tunakwambia wewe Uhuru Kenyatta, wewe hata una heshima.
Koma, tukome.
Koma. Koma Ruto.
Sisi tuko two term.
Koma kabisa.
We.
Nataka niambie Rigathi Gachagua. Nimeona Rigathi Gachagua ati Rigathi Gachagua unafikiri Raymond Omolo ni rika yako?
Sio rika yako, sio type yako.
Koma Raymond Omolo, Rigathi Gachagua. Koma Raymond Omolo.
Amekushinda hata na akili. Koma bana.
Koma Gladys Wanga.
Koma Simba jike.
Koma Peter Kaluma.
Koma.
Koma Mheshimiwa Rais Ruto mwenye anaongoza hii nchi.
Huwezi wafikia hata na akili.
Tunakuambia Rigathi Gachagua.
Usitulete. Term ni mbili.
Kama sasa hii umeanza kupigana na Ndindi Nyoro kijana mdogo. Ati kwa sababu amelaunch party yake. Huyu ni mzee mgani huyu?
Hatutafuata propaganda yako bana.
Huyu ni mzee, yani huyu mzee amezeeka akili na akazeeka na mwili.
Hey. One time ibaki Central.
Si uzeeke kitu moja, hata zeeka mwili na akili ibaki. Wewe unazeeka mwili na akili.
Zeeka hata meno.
Saa hii ati sasa saa hii ameanza kupiga Ndindi Nyoro.
Bangili.
Haya, tukaona anapiga hata ati zile pati ndogo ndogo kina Munya anapiga hizi pati akizidharau. Wacha nikuambie, unaona hii DCP hii tunaenda kuifanya kuwa kichaka.
Na yeye ndiye anaongelea democracy.
Wacha vile umeifanya soko ya biashara itakuwa kichaka. Na mimi nasema Mheshimiwa Ndindi Nyoro, simama, maana tunajua Ndindi Nyoro ni kijana mdogo na ni kijana ako na ground na Wakikuyu wanampenda.
Pochi la biashara.
That's why Rigathi Gachagua anaogopa. Unaogopa nini? Na ulisema wewe ndo simba. Wewe umekuwa wewe ni simba jike. Eh? Wewe ni kama kale kadogi, kale kenye kanapiga kelele. Kanapiga kelele, lakini ukikafanyia hivi, kanaingiza mkia kakikimbia. Eh? Tunasema hivi.
Yes.
Mimi ninaambia Rigathi Gachagua, koma watu wa Nyanza bwana.
Yes. Koma.
Sisi si rika yako, koma watu wa Nyanza.
Huko hatununui one term.
Eh? Koma Rigathi Gachagua, tunakuambia koma.
Hatununui, koma. Hatununui one term, hatununui.
Koma, koma Gladys Wanga.
Hatununui one term.
Koma Raymond Omolo.
Koma.
Koma, koma Peter Kaluma.
Term ni mbili, term ni mbili.
Eh? Na nyinyi ambaye mmejipeleka DCI, tunataka muwekwe ndani. Thank you.